Salama ndugu yangu, uko vizuri kabisa bwana.
Salama kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza mimi ningependa kufahamu jina lako, lakini pia uniambie wewe unaipenda timu gani hasa?
Mimi kwa jina naitwa Yohana, ila kwa jina maarufu naitwa Mbavu.
Mbavu eh?
Sahihi kabisa.
Sema Mbavu ipo, hata mimi naiona.
Mimi ni mpenzi wa Simba Sport Club na pia naipenda sana timu yangu ya Tanzania.
Bwana, mpaka sasa mko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba mnaziba lile gepu la Mohamed Hussein Zimbwe Junior eh? Na baadhi ya nyota ambao wamewachukua Ernest Malonga pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wako pale, lakini mnawafanyia majaribio ili kuona kama watafit kile ambacho alikuwa anakitoa Mohamed Hussein. Wewe unaonaje hii kufanyia majaribio wachezaji kwenye nafasi ambayo Mohamed Hussein alikuwepo?
Kwa mimi kwa nafasi ya Mohamed Hussein ambaye alikuwepo, sikuona sababu Mohamed Hussein kuachwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuofa ndani ya miaka 10 mfululizo pasipokuwa na majeruhi. Sasa sikujua uongozi pamoja na benchi lake la ufundi waliona nini kumwacha Mohamed Hussein, kwa sababu Mohamed Hussein ukiangalia amekuofa mechi 10 mfululizo pasipokuwa na majeruhi, alafu hata mechi za kimataifa anafanya vizuri. Leo nakuja kumwacha mchezaji ambao ni mwandamizi katika kikosi cha Simba. Sasa sikujua kulikuwa utofauti gani baina ya mchezaji au wakala wa mchezaji pamoja na viongozi wa Simba. Lakini yote kwa yote sisi tunaachia viongozi pamoja na kocha kuweza kufanya maboresho zaidi ya Tshabalala Hussein.